Nafasi ya kuongea naye muda huu ambapo pia tayari ni dakika 14 zimeondoka tangu kutimia saa 3 kamili za usiku. Karibu sana tamati ya kipindi hiki ni saa 5 kamili za usiku. Baba yetu Nabii Joshua, karibu sana baba.
Wow. Asante sana mwanangu Yohana. Niko hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ninawasalimu wote mnaosikiliza Nunu FM Radio.
Amen.
Lakini pia kesho, habari njema ni kwamba kesho Mungu akitujalia tutakuwa pamoja na wasikilizaji wetu wa kule Tanga kupitia Nabii Joshua FM.
Amen.
Tumefanya tayari mazungumzo nao, hatua zinaendelea vizuri za kuhakikisha kwamba tunaungana nao.
Amen. Amen.
Ajenda mezani ni nini? Tamasha.
Tamasha.
Nimesikia kwa mbali Pastor Jose unasema mlikuwa kwenye uwanja wa tamasha. Mlikuwa mnafanyaje hapo?
Tulikuwa kwenye uwanja wa tamasha kwa maana kwa ajili ya maandalizi ya maombi, kwa ajili ya kuomba, kumwomba Mungu ambaye anatenda kazi na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua kuhakikisha kwamba kila anayekanyaga kwenye vile viwanja asiondoke kama alivyokuja.
Swali lako la siku zile unajua bado tunalisubiri. Haya bwana, asante sana. Lakini tuko na Debora pale, tuko na Yusufu leo kajifanya mpiga picha. Shukuru sana. Haujaingia kwenye kipindi cha michezo tena? Nilimsikia bwana Yusufu siku moja anachambua michezo kama mjomba wake wa Ronaldo. Ha? Mimi sinaga ile, sina uelewa kabisa kuhusu mambo haya ya michezo haya. Mimi nauelewa mambo ya uponyaji, unabii na miujiza.
Amen.
Ya ambapo ni kipawa Mungu amenipa. Alafu unajua nataka sasa hivi Debora,
Ndio baba.
wakati tukishaanza uamsho mkubwa hapa Yespa, sioni kama tutaanza kwa ukubwa sana kulingana na maandalizi.
Amen.
Amen.
Lakini tone la mvua likidondoka na juu kuna mawingu, usipotafuta pa kujificha usije ukamlaumu mtu baadaye.
Amen.
Ni kwamba kama huwai City, miezi michache ijayo hapa Yespa patakuwa hapashikiki.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nafikiri watu wajiandae kwa nguvu kubwa, lakini wakati tutakapoanzisha ile operation, nina mpango wa kuanza operation ya nyumba
kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Amen.
Nitafanyaje? Nitakuwa na timu, watu wa Mungu wanajiandikisha kwa njia ya redio kwamba Baba, tunaomba utembelee kwetu, tuna wagonjwa wanaoozea ndani na uwezo wa kuwabeba kuwaleta huko hatuna.
Amen.
Kwa watu watakuwa wanajiandikisha, wanajaza fomu, alafu mimi nakwenda.
Amen.
Naenda na vijana wangu wakina Jose wote nitawapiga kanzu, navaa kanzu kabisa.
Amen.
Amen.
Amina. Amen.
Kama yaani unavaa kanzu kama Padri Pio.
Amen.
Nakwenda nyumba Kwa nyumba.
kwa nyumba.
Tunakwenda hospitali, wale waliojaza fomu kwamba ndugu yetu yuko hospitali, pengine ana miezi kadhaa, yuko mahututi.
Amen.
Yaani zile kesi ngumu kabisa zile, kwamba kuna watu wanakaa hospitali hajafumbua macho hata miezi.
Kabisa kabisa kabisa.
Hao ndio sisi tutaenda, wale walioning'inizwa na kwenye vyuma hospitalini namna hii, tunakwenda, tutakuwa na kibali maalum, kwa sababu mimi kibali hicho ninacho cha
Amen. Mm.
Amen.
kuingia hospitali.
Amen.
Naweka tu mkono namna hii, watu wanapona.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio dream yangu ya kufikia watu ambao hawana uwezo wa
Amen.
Mm.
kusafiri wa kuja. Sasa kwa sababu baada ya ile agano la kubaki juu,
Amen.
Mm.
tumebaki juu kweli kweli, Joseph.
Amen.
Amina Baba.
Amen.
Mimi nawaambia wanangu, mimi na uhakika baada ya miaka sio mingi
Amen.
nitakuwa na uwezo wa kuomba kibali cha kwenda Muhimbili, naruka na helikopta juu ya anga la nini la hospitali, kisha piga helikopta, kisha piga pale wagonjwa huku ndani wanafanyaje?
Amen.
Wanapona.
Amen.
Watakaochomoka kutoka mochwari nao
Amen.
ni bahati yao, kwa sababu huwezi kutembelea hospitali yenye watu 1,000 au 2,000 ukaombea moja moja kwenye kitanda.
Amen. Mm. Mm.
Lakini kwa kuanza, tunaanza kwa miguu.
Amen.
Amina.
Mgonjwa wetu yuko Mafisa, yuko anaoza ndani, mimi naenda huko pole pole kwa upendo kabisa na kupatia maombi.
Mm. Mm. Mm.
Nikitoka hapo mtaa mzima unakusanyika,
Amen.
Amen.
kiwete amefanyaje?
Ametembea.
Kwa hiyo hii tamasha tunaolianzisha
Mm.
Mm.
lina huo mpango
Amen.
Amen.
kwamba hapa Kihonda ni eneo ambalo tutakuwa tunatokea kwenda kufanya maajabu.
Amina.
Jumapili unakuja kwenye tamasha, mwisho wa mwezi Mlimani.
Mm.
Mm.
Amina.
Hakuna kulala. Mimi umri wangu sasa hivi unaniambia sitakiwi kulala.
Mm.
Amen.
Amen.
Sitakiwi kulala, nitakiwa nifanye kazi.
Amen.
Baada ya miaka kadhaa naweza sasa nikawa nasema, unajua ukiwa tajiri
Mm.
Mm.
ukilala wanasema mzee amepumzika.
Mm.
Mm.
Amen.
Wakiuliza baba yenu yuko wapi, wanasema bosi kapumzika.
Amen.
Amina.
Lakini maskini akilala wanauliza anaumwa? Amelala hadi saizi anaumwa? Au wanamwita mvivu, si ndio?
Mm.
Kwamba huu uvivu wake ndo kalala.
Amen.
Lakini tajiri akilala wanasema mfanyaje?
Mm. Amepumzika.
Nimeuliza leo, nadhani nilikuja hapa nikauliza Yohana yuko wapi? Akasema amelala. Nikasema anaumwa bado? Lakini ungekuwa ndo mkurugenzi anasema usimsumbue baba, anapumzika.
Eh.
Umeshanielewa mwanangu?
Amen.
Kwa hiyo napambana sana nifanye kazi wakati huu ili angalau miaka kadhaa ijayo,
Mm.
Mm.
kwa kweli vijana wangu mwe mnapumzika tu, mambo yanaenda.
Amen.
Amen.
Unaelewa?
Amina Baba.
Kwa hiyo hii ndio habari njema ya neema inayokuja mtaani.
Amen.
Amen.
Nitakuja mtaani na msafara kama alivyokuwa Bwana Yesu anatembea kwa miguu na kanzu yake.
Amina.
Mm.
Wanasema nyumba fulani kuna mgonjwa anaenda. Biblia inasema kuna sehemu alisema nitakuja nimfufue.
Amen.
Mm.
Alienda kwenye ile nyumba akamwinua.
Mm.
Kwa hiyo tutakwenda maeneo mengi, lakini kwa utaratibu huo wa kwamba unajaza fomu, unajiandikisha kwamba mimi niko fulani sehemu fulani na mgonjwa, naomba baba afike.
Amen.
Sasa ukishajaza ile fomu, tunajua mtaa ulionao, tunawasiliana na serikali ya mtaa husika, kwa maana ya mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kijiji.
Amen.
Mm.
Kwa sasa tutaanzia Morogoro, alafu tunawasiliana na wajumbe wa
Mm.
Mm.
serikali na balozi wa eneo hilo,
Mm.
wanathibitisha kwamba hii nyumba ina mgonjwa au mlemavu au mtu wa aina, ili tukikutembelea Mungu Ponya, kusiwe na ubishi yani.
Amen. Mm. Amen.
Kusiwe na ubishi kwamba wanatengeneza watu.
Mm.
Tuwe na mashahidi.
Amen.
Kwa hiyo wale ambao uchumi wenu ni mdogo, uwezo wa kusafiri kuja ni mgumu, neema hiyo itakuja baada ya tamasha. Kwa hiyo kuelekea maandalizi ya mkutano mkuu wa mwezi wa 7, hapa katikati hizo huduma tutazifanya sana.
Amen. Mm.
Amina.
Tutaanza kata hadi kata.
Amen.
Yeah.
Amina.
Sasa nataka watu wajue hivyo na wajiandae.
Amen. Amen.
Leo ni Jumanne.
Mm.
Tamasha linaanza Ijumaa.
Amen.
Kwa hiyo kihesabu tuone, kesho Jumatano, Alhamisi, bado siku mbili.
Amen.
Eh?
Mm.
Wow. Bado siku mbili tu, yani Alhamisi na kesho kutwa tuko Kihonda.
Amen.
Nimesikia Jose umefanya mipango, umeme nini, kila kitu kiko sawa.
Namba. Kiko sawa.
Haya. Sasa ungeandaa na banda la chipsi, watu hawawezi kuja.
Tayari baba, tumeshaandaa.
Mipango iko kila kitu.
Kila kitu.
Hiyo ni baraka sana sana sana.
Amen. Amen.
Kuna simu hapa nimeiona kutoka Mara na mimi niko live redioni.
Mm.
Nataka uongee, nimesha kuweka loud tayari.
Baba, Mungu akubariki sana na nawasalimu watu wote katika Kristo Yesu. Sisi watu wa Mara, Tuna appreciate jinsi ambavyo Mungu anamtumia Nabii Joshua.
Amen. Hallelujah.
Kwa kiasi kikubwa Tanzania nzima inaelewa ya kwamba kuna kitu kinafanyika.
Amen.
Na sisi huku tunapokea baraka kwa wingi, tunafuatilia kwa ukaribu na tunafunguliwa. Mungu abariki sana.
Amen.
Tunataka kujua jina lako, wewe ni nani na Mungu wako ni nani?
Mimi nimepiga simu kwa sababu ya kutambua kazi inayofanyika huko. Mimi naitwa Bishop Daktari Daniel Ouma, niko Mara.
Amen.
Amen.
Asante sana. Huyu ni Daktari Bishop Daniel Ouma, ni yuko Mara, ni kiongozi mkuu wa kanisa, lakini vile vile ni makamu mwenyekiti wa idara ya nidhamu na maadili wa Umoja wa Makanisa ya Kitume na Kinabii
Mm.
Amen.
Tanzania.
Amen.
Ni mzee mzuri sana, lakini pia ni mkurugenzi. Redio yako inaitwaje?
Inaitwa Tetemo, Tetemo Radio.
Inatetemesha nini?
Hii inatetemesha sana, ndio maana watu wameniita nabii mtaabishaji katika mkoa huu.
Unawataabisha wachawi.
Wanapata tabu, wanapata tabu sana mkuu.
Hongera sana baba, nashukuru sana. Sisi tuko hapa kwenye studio za Nunu FM.
Amen.
Ndio.
Tunaandaa tamasha la unabii ambalo litaanza tarehe 22 mpaka 24 wiki hii.
Mungu abariki sana.
Asante, Mungu akubariki.
Na bye bye.
Wow, msikilizaji ubarikiwe, umebarikiwa kusikia sauti ya mtu mkubwa sana wa Mungu.
Amen.
Tunajadili tamasha. Unajua Mungu akishakuweka juu, ukiwa juu tu, watu wa juu ndo wanaokutafuta.
Amen.
Yaani ukiona wewe Jose unatafutwa na watu wa Mbeya, aelewa mwanangu bado enda juu. Yaani mtu anakutafuta anasema nina habari, una kifua nikupashe, au bwana tunataka watu wanaoleta dili.
Wanaoleta taarifa njema.
Anakuletea dili ya milioni 200, dili la bilioni 1. Umeshanielewa?
Amina baba.
Ndio huko tunasema tulifanya agano la watu kuwa juu tu, alafu watu wa viwango vya juu ndio wanaokutafuta wewe. Unashangaa, una check simu namna hiyo, ukipokea tunasema mbunge bana wa jimbo lako. Ah, mbunge umepata wapi simu? Unatafuta kichochoro usikilize.
Amen.
Hizo ndo simu nataka zije kwenu.
Amen.
Baba. Tunapokea baba.
Umeelewa?
Amen.
Sio unapigiwa simu za kawaida kawaida tu, mtu anakupigia simu anasema wewe unajua fulani kang'atwa na mbwa.
Sasa hiyo bana simu za matatizo. Ukisha kuwa juu tu
Amina.
Au sio Yohana?
Tumepokea baba.
Kwa hiyo najaribu kuambia watu kwamba wale waliokosa nafasi ya kufanya agano tarehe ngapi ile tulivyokuwa mlimani 9 na 10, andaa 50,000 yako, njoo bondeni hapa, pametulia kabisa, bonde la kukata maneno.
Tarehe 9. Amen.
Biblia inasema kuna bonde la kukata maneno, uje hapo uweze na wewe kutoa hiyo sadaka yako ya agano.
Amen.
Ubaki juu.
Amina.
Ubaki juu, wawe wanakuona tu wale wanaowekaga miiba njiani watakuwa wanaona tu uko juu na hawezi kutega miiba nini. Wale wapasua nazi, anaweza akapasua nazi angani.
Hawezi.
Ha?
Hawezi.
Angani kuna njia panda. Vipi bwana? Mimi ndio maana nataka niwape upako wa kwenda eneo fulani alafu unabaki huko.
Amen.
Unasikia tu stori za kunguni, lakini wewe uko anga ingine.
Amen.
Unauliza what is kunguni? Ndio mwanangu.
Kuna swali si ni sasa hivi niwasilishe.
Karibu.
Kuna ndugu yangu mmoja aliniuliza kwenye kipindi cha Gospel mchana.
Ndio.
Kwamba anatamani kujua tofauti wa Mungu na Yesu. Yaani kwamba alisema kwamba kuna tofauti gani kati ya Yesu na Mungu, kwa sababu Yesu tunamwita kama Mungu Mwana na Mungu ni kama Mungu, yaani utofauti wa Yesu na Mungu.
Ya, majibu yake ni rahisi, lakini kama una kichwa kibovu unaweza ukaota ndoto mbaya sana kwa sababu ni jambo kubwa sana hilo. Swali lake sio dogo, kubwa sana na lina mgogoro. Sasa kama anapenda migogoro, mi ni mjibu ni kwamba kwa kumjibu ni kwamba Mungu ni mmoja tu.
Amen.
Hayuko Mungu Baba, Mwana, hakuna Mungu mwingine, si Mungu Roho. Mungu ni mmoja tu aliyeumba mbingu Ila huyu Mungu mmoja amejidhihirisha kwa wanadamu au amejifunua duniani kwa jinsi tatu au namna tatu, lakini ni yeye yule jana, leo na hata milele.
mmoja na nchi.
Umewahi kusoma hilo andiko? Nyewe Sabato mnasema fungu. Umewahi soma hilo fungu? Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hayuko mwingine, yani mdogo mdogo, Mungu blaza haipo. Ndio maana nimesema hii bwana, unaweza ukaota ndoto mbaya sana.
Amen.
Unajua kuna watu wanaotaga ndoto. Mimi naota ndoto naanguka juu ya mti, lakini kumbe kitanda kibovu. Kwa hiyo ukilala kwenye kitanda kilichopinda lazima wote
Vibaya.
Wote unadumbukizwa sasa. Kwa hiyo kuna ndoto watu tunasingizia wachawi, kumbe ni mazingira. Mtu umekula magimbi asubuhi, umekula maboga, umekula ugali, umekula maharage, tumbo kama ngoma. Ukilala unakabwa, usisingizie, inawezekana umeshiba sana. Umeshaelewa? Kwa hiyo kuna watu sasa wanauliza maswali magumu, ukiwajibu wataota vibaya, kumbe ni uelewa wao. Hili swala linahitaji shule ndefu sana. Kivuli cha mti uliopinda hakiwezi kunyoka. Kwa hiyo kama mtu tayari dhehebu limempindisha ubongo, ukimjibu swali kama hili unatengeneza mgogoro. Kwa vipi bwana, mimi najua hivi. Kwa ndo maana nimesema sitaki migogoro karibu na tamasha. Ila wewe ukitaka kujua hasa kuhusu uungu wa Mungu vizuri sasa uje ujifunze.
Amen.
Pole pole unauliza maswali unajibiwa, unaulizwa, lakini Mungu ni mmoja tu.
mmoja
Huyu aliyegawanywa mwana baba na nani ni ufunuo, jinsi alivyojifunua kwetu, kwa sababu ukisoma Yohana 1 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo neno hapakufanyika chochote kilichofanyika. Na ukitafsiri unakuta Yesu ndio neno.
Amen.
Umenielewa mwanangu? Na ukisoma Isaya, nikuongezee fungu la Isaya. Si ndio?
Amen.
Isaya, Biblia inasema nadhani mlango wa 9 anasema tumepata mtoto mwanamume, si ndio? Anasema yeye atakuwa mshauri wa ajabu, mfalme wa amani, baba wa milele, Mungu mwenye nguvu. Angalia mwana yule Emmanuel, unajua huyo mwana ni nani Yohana?
Mwana si ndio Yesu Kristo?
Yesu Kristo. Sasa Isaya alitabiri miaka 750 kabla Yesu hajazaliwa. Anasema tumepewa mtoto mwanaume, jina lake ataitwa Emmanuel, lakini mtoto huyu atakuwa ni baba wa milele. Sasa baba wa milele, baba wa milele maana yake nini? Yaani forever, hakuna mwingine milele, ni yeye sasa. Alafu anaona hatujaelewa, anasema Mungu mwenye nguvu. Alafu anaona hatujaelewa, anasema mfalme wa amani.
Yes.
Anaona hatujaelewa, anasema mshauri wa ajabu. Yaani anakushauri kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Lakini kwa sababu dhehebu limekufundisha vitu unakuwa mbishi. Lakini vile vile anasema tumepewa jina kuu kupita majina yote ya mbinguni na ya wapi?
Duniani.
Na jina hilo ndio tunalopaswa kuokolewa kwalo. Ni jina la nani?
La Yesu.
Linazidi majina yote ya wapi?
Mbinguni na duniani.
Sasa kama huko mbinguni jina la Yesu linazidi majina ya mbinguni, huyo Mungu ni mdogo kuliko Yesu. Ndio maana Yesu karibu anaondoka, anawaambia jina Baba, jina lako ulilonipa nimewaachia. Kwa hiyo lile jina Unajua Yesu anaposema Baba, jina lako lilonipa, unajua anamaanisha nini? Kasoma Yohana 14 kuanzia fungu la kwanza, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Nami nakwenda kwa Baba kuandalia mahali ili nilipo na ninyi muwepo. Lakini mnaijua njia. Filipo anamuuliza, tuonyeshe huyo babako. Yesu hapo hapo anapindua nini?
Mada.
Mada anasema, Filipo, umekaa nami siku hizi zote unijui? Aliyemuona, aliyeniona mimi amemuona Baba. Yaani saa hiyo anasema naenda kwa Baba, alafu saa hiyo anasema yeye ndiye mwenyewe. Kwa hiyo yule aliyekuwa anasema naenda kwa Baba ulikuwa ni mwili. Lakini aliyekuwa anaongea ndani ya ule mwili alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Yaani Mungu aliamua kukaa ndani ya mwili. Hujasoma Yohana anasema alikuwa neno akafanyika mwili, akakaa kwetu.
Amen.
Nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu. Alikuwa neno. Neno nani? Nenda kule sasa kwenye Yohana 1, hapo mwanzo kulikuwako nani?
Na neno.
Huyo neno alikuwa wapi?
Kwa Mungu.
Na huyo neno alikuwa nani?
Ni Mungu.
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Haya. Huo mgogoro kwa leo unaishia hapa. Tutaendelea siku nyingine. Namba yetu ya kutupigia, unao wengine? Una mgogoro mwingine? 0742 12 12 12, 0742 12 12 12. Unaweza ukanipigia hapa sasa hivi uulize swali lako. Kama unapenda migogoro, karibu. Kama unataka kuuliza kuhusu kongamano au unaniambia baba, nimeguswa na hilo tamasha, takuja uniambie habari ya maisha yangu, nitaongea na wewe.
Amen.
Halo, habari yako ndugu yangu?
Salama, habari za majukumu.
Nzuri, nazungumza na nani?
Unazungumza na Aaron Mwasiki kutoka Morogoro.
Karibu baba.
Mimi niko Mkuyuni.
Mkuyuni, karibu sana. Tumetangaza tamasha la unabii, umejiandaa kuja?
Nimelisikia na limenivutia kwelikweli, lakini nilitaka kujua tu hili tamasha litaanza hiyo 22, tarehe 22 muda gani?
Ni kila siku saa 9 alasiri mpaka saa 11 jioni, lakini usiku tunakuwa na ibada za kawaida kwa watu watakaobaki kambini, kwa sababu kuna watu wanaweza kukosa sehemu ya kulala, tutawapa hifadhi hapo kanisani.
Ndio,
Kwa hiyo watapata advantage ya kupata ibada usiku za maombi.
na mimi ni mmoja wapo, kwa sababu nakotokea ni mbali kidogo, naamini nitashiriki hiyo ibada.
Karibu sana baba.
Lakini nilitaka kuuliza tu kwamba nilisikia Jumapili iliyopita kulikuwa na tamasha lingine hapo na watu wali
Karibu nikusikilize.
kulikuwa na tamasha, si tamasha, si ilikuwa ni kongamano ambalo limepita na lilikuwa ni la watu kutoa sadaka na kuingia kwenye mamlaka ya Mungu. Sasa na mimi nilikuwa ni mmoja na nilihitaji kushiriki. Sasa nilitaka kujua pia kama hii sadaka naweza nikawa nimeipata, je, naweza nikaileta ili na mimi niunganishwe katika wale waliokuwa wamepata huduma hiyo?
Hongera sana baba. Ni kweli tarehe 9 na 10 mwezi uliopita tulikuwa na kongamano lililokwenda na jina la Agano la Kubaki Juu Tu,
Amen.
Mm.
ambapo kila mtu aliyepanda mlimani alitoa shilingi 50,000, na
Sawa sawa.
Amen.
tulisisitiza kwamba kama hauna hiyo sadaka baki nyumbani, na kweli watu walikuja wakiwa wamejiandaa. Lakini tumetoa fursa kwamba hili tamasha litakalofanyika mjini, ambako sio mlimani sasa, hili litafanyikia mjini. Hili tamasha sasa, wale waliokosa nafasi ya kiuchumi au ya muda, ambao hawakupata bahati hiyo ya kufanya lile agano kule juu, tutashuka tuna vifaa hivyo. Tulikuwa na mafuta maalum ya upako na walichovya mikono yao kwenye chombo kwa ajili ya kuchukua upako wa agano la kubaki kiuchumi.
Amen.
Kwa hiyo tutafanyia sasa pale pale hiyo fursa wale ambao wataona Mungu amewajalia sasa wanafanya agano.
Amen.
Kwa hiyo tamasha hili limeweka pia hiyo fursa ya watu wa aina hiyo. Kama unayo hiyo sadaka ukiandaa, utafanyiwa hiyo huduma.
Nakuja, najiandaa, najua Mungu atanifungulia na nitapata riziki, nimeshajiandaa, nakuja kwa moyo mweupe.
Haleluya.
Amen.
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 Asante.
Na moja nililisikia juzi juzi nadhani kwenye kipindi ulikuwa unazungumzia hapo, ukasema kama baba unatembelea viti, lakini sisi wanao tupande bajaji.
Amen.
Alafu sasa hiyo kitu hata mimi inaniuma sana, kwa sababu
Eh.
Ndio,
ndo wanaanza sasa watu kuhisi au nabii anawanyonya hawa watu uchumi, kumbe wao wenyewe hawajagundua siri.
Amen.
Unajua mjusi anaishi kwenye majumba ya kifalme,
Mm.
sawa sawa,
lakini anakula kwa nguvu zake.
Amen.
ndio,
Biblia inasema hivyo. Inabidi hawa watoto waliopo kwenye majumba ya kifalme wasiishi kama mijusi.
ndio.
Amen.
Unakuja wadudu, meza ya mfalme imejaa chakula.
Amen.
Amen.
Wawe watoto wafanye agano, wawe na heshima.
Mtumishi,
Amen.
mimi maisha haya yamenichosha, vyovyote nitakavyo kujitoa, nimekubali kuwa mmoja kati ya wanao, kwa naomba unipokee na unisaidie,
Amen.
Umepokelewa na utachukua urithi kutoka kwenye madhabahu.
Amen.
na kama kuna changamoto yoyote ambayo utaiona haki uniambie na unisaidie, na angalau na mimi nitoke kwenye maisha haya nisogee kidogo.
Bahati kubwa ulionayo
Ndio,
ni kwamba hili tamasha ni maalum kwa ajili ya kuwaangalizia watu mambo yao.
Amen.
sawa sawa.
Ukifika utaona Mungu amenipa hiyo neema, nitaongea na wewe vitu, nitakuonyesha njia ya kupata hayo maisha, usaidie familia na jamii.
Nifungue mchungaji, napitia magumu sana, mengine tutaongea tukiona, lakini napitia magumu sana.
Umeshinda, Mungu atakupa hiyo heshima.
Amina, amina.
Asante sana. Mtu ana imani kubwa sana na namwomba Mungu ampe neema ya kufika.
Amen. Amen.
Halo, 0742 kumi na ngapi?
12 12 12.
Halo? Pole rafiki yangu.
Halo.
Tamasha limekaribia.
Halo.
Halo? Halo.
Habari bwana.
Nzuri, habari ya huko?
Ah, safi tu bwana. Mimi naitwa Salumu Lugome, niko ni mkoa wa Morogoro vijijini.
Karibu sana baba.
Asante sana. Mimi mmoja ni wale watu waliolipa hela ile shilingi 50,000 kwa kule.
Ukulipa, ulitoa. Ile ulitoa sadaka, ukulipa.
Nilitoa sadaka kwa Mungu bwana.
Karibu sana.
Muona sasa, nikuhadithie ndugu yangu.
Karibu.
Siku ile umeniahidi kwamba kufikia saa 6 mchana jitayarishe maji
Ndio.
ili tupate wokovu.
Wewe, ndio.
Ehe, sasa kwa bahati mbaya kulikuwa na maombi ya kuweka mikono kichwani.
Ndio.
Sasa ya kichwani nimeyapata, lakini yale ya maji sasa sijapata kwa sababu redio yangu
Ah.
na kilichotokea ni
Sawa.
baada ya maombi yale, kulikuwa na betri yangu nilikuwa nimeweka hapa napolala hapa shambani hapa, betri ya simu,
Sawa.
lakini ilibutuka, ilienda mbali vibaya sana, moto uliwaka.
Yaani ili betri tu yenyewe bila kuconnect na umeme
Ah, ni betri yenyewe tu, mimi siko shamba umeme wala nini,
likalipuka likaruka kama nini? Kama bomu.
yaani Yaani kama gesi vile imelipuka jikoni.
Ilitokea hivyo wakati wa maombi.
Baada ya maombi tayari.
Ah, basi mzee unati sana.
Sasa ni kitu kimoja nilicho nije pale juu mwanzo kwa ajili hapa mimi niko peke yangu, mpungangu uko peke yake.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ndio maana mimi siku ile kwenye kongamano ile akaniambia basi ngoja niombee huko huko.
Ah, ulishiriki kwa redio.
Nimeshiriki kwa redio. Sasa yale maombi ya mafuta na mchoro ule uliochora mimi sijaupata kwa sababu redio yangu ima. Kweli tuishi bwana.
Lakini pamoja na hayo, mimi ninachoelewa ni kwamba lile betri lililolipuka tu wakati halipo kwenye umeme, lazima kuna kitu kimelipuka hapo. Inaweza kutegewa mtego sana, ungekuta baadaye umekufa ghafla, watu hawajui hata umekufa nini,
Amen.
kumbe umepigwa mzinga.
Sasa nikwambie tena, nikwambie sasa, ule mguu nilikwambia kwamba nina mguu nauma mgongo na nani na ile
Sawa.
imevimba, umeona eh? Lakini mguu kidogo naona natembea vizuri, bado mguu na kiuno yani imevimba bado.
Sawa. Oh, hongera sana. Sasa hayo kwa sababu tayari ulishaona huo muujiza. Ngoja nikuulize sasa, kwenye kongamano unakuja kwenye hili tamasha la unabii?
Mimi bwana, kwa kweli bwana nabii na yani wewe utanichoka kwanza huko, ila nina kitu kimoja hapa shamba sijafeka mpungango, nataka niongee na wewe, maana watu wamenizunguka sana wachawi hapa.
Sawa.
Nakivuna mimi bwana, yani heka moja hapo navuna gunia moja.
Pole.
Kwa hiyo nataka nikwambie uniombee kwanza nivune mimi mwezi wa 7 ndio nakuja huko.
Mwaka huu umelima eka ngapi?
Eka moja tu mzee.
Na unavunaga gunia moja?
Navuna gunia moja, tuna mpunga unakuja kwa kweli yani.
Mwaka huu utavuna gunia 10.
Amen.
Kabisa. Nashukuru sana mkiwa.
Kwani kwa kawaida eka ni wanavuna kiasi?
Asante sana. Kwenye mpunga juu mimi nakuja mwezi wa 7.
Wewe usikimbilia mwezi wa 7, vuna kwanza, maana ukishavuna magunia 10 au zaidi Itakusaidia sasa na wewe kupata hela ya kujenga na kuongeza nguvu ya shamba mwakani.
Amina, amina, amina.
Sasa wewe fanya kitu kimoja, kwa sababu ulishafanya lile, kuna kitu Roho wa Mungu amenieleza hapa.
Ndiyo bwana.
Baada ya hiki kipindi kuisha, ukisikia tu hapa,
Ndiyo.
nipigie, nimekalili namba yako ina 98 na 34 mwisho.
Haya, asante.
Naongea na wewe nikupe siri sasa. Kuna kitu utafanya hapo, toka gunia moja utapata magunia 10 au zaidi.
Amina, amina, amina.
Jiandae.
Amina.
Dawa ya chawi. Dawa ya moja nabii.
Amen.
Yaani nabii anajua walifanya nini, tufanye nini. Tufanya. Huyu mzee nikimwelekeza, kama atakuwa mtiifu kufanya nitakavyomwambia, mimi nitamwelekeza afanye pale shambani kwake.
Amen.
Fanya hivi, fanya hivi kwenye kona ile, fanya hivi. Mashamba ya wachawi. Umeshaelewa? Yatavunwa kiroho.
Yes.
Yatajaza huku, huku utabeba, utabeba, utabeba. Wakija kushtuka yeye alishavuna. Elewa? Hizo sayansi mimi nazijua vizuri.
Amen.
0742 10 10 na
12 12 12.
Halo. Halo.
Halo.
Nazungumza na nani? Uko wapi?
Halo.
Amina, naongea na nani?
Naongea na Monica Lawrence.
Uko wapi Monica?
Naongea na Monica Lawrence.
Uko wapi Lawrence?
Niko Dumila baba.
Karibu mwanangu.
Niko Dumila baba.
Karibu sana.
Asante baba, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kongamano baba. Na mimi nitakuwa pamoja na nyinyi baba, na mimi nitahudhuria kwenye hiyo kongamano.
Usikose, ni Ijumaa mbali sana. Ni Ijumaa.
Amina.
Ijumaa tarehe 22.
Amina, amina baba, Mungu akubariki.
Haya binti yangu, karibu sana.
Amina baba, ubarikiwe.
Yeye hana maneno mengi, anasema kuja. Halo. Halo.
Halo.
Namba baba.
Sikia.
Karibu sana.
Halo.
Karibu, umesikiliza redio? Oh, pole. Simu yako imekatika, napokea simu chache tu. Natamani simu ya huyu baba irudi mkelee jamani. Halo? Halo?
Halo baba.
Naam, nazungumza na nani, uko wapi?
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, naongea na nani?
Naongea na mtumishi Michael
Mzomozi. Mzomozi.
Msongo.
Haya, karibu.
Asante. Kwanza mimi nashukuru kusikia sauti yako baba.
Ndio, punguza sauti ya redio au zima kabisa.
Nashukuru kusikia sauti yako.
Ndio.
Lakini yote kwa yote, hayo mafundisho yako naamini kila mmoja aliyekuwa mbishi wa dini anaelewa kwamba nini ambacho Mungu ametia kwako na dunia ijue kwamba wewe ni Mungu.
Amen.
Na kila mmoja atakayeamini kwamba hii sauti ni ya Mungu, hakuna jambo lolote gumu kwake Mungu atashindwa kulifanya.
Sawa.
Lakini zaidi ya yote sema kwamba Kila mmoja atambue Mungu humtafuta mtu mmoja kwa ajili ya watu wengi.
Sawa.
Mimi mwenyewe hapa nilipokuwa ni mtumishi wako, ni mwanao, hata juzi hapa nilikuja, lakini kuna vitu ambavyo najifunza, ninazidi kukua.
Nyie mnafahamu Michael? Mbona simjui? Michael gani?
Nilikuja hapo baba,
Ni yule mtumishi
ukaona kwamba nilikuja hapo kaniambia wewe sasa mtumishi unakuja kama mzimu. Ndio mimi baba.
Sasa wewe usio unatoa siri sana. Unazuka tu.
Baba umesema
Nimekupata kwa sababu wewe waga unapotea afu unazuka.
Sasa katika ndio hiyo wangu, naomba unisamehe sana, lakini niko pamoja na mwanangu.
Asante, nimekubali mwanangu. Mungu akutunze
Mungu akubariki sana baba katika yote unayotenda.
na kuombea sana, Mungu akuinue wewe pamoja na huduma unayoifanya hapo.
Asante Mungu Baba, na nimepokea.
Haleluya sana.
Wasalimie wote hapo studio.
Ah, nimekubali redioni unaongea. Mbona nikiwepo unakuwa mpole sana? Ah?
Hapa sasa ndio hivyo sasa, mtu anapokuwa bila baba yako lazima wewe si.
Nimeshakuelewa sasa. Kutegemea kama ndio maana naposema mimi Michael nayemjua mimi juaga ongei kabisa. Halo? Halo?
Bwana si baba.
Amina, naongea na nani huko hapa?
Na Richard, mimi ni Richard.
Ah, rafiki yangu mzee wa maandiko.
Sana sana sana. Na enjoy sana sana.
Karibu sana, ninakufurahia sana na nampongeza sana Bishop Masisi. Sijui kama anajua ametengeneza mtu wa ajabu sana, hatari sana.
Ninafurahi kwa sababu na ninachoona kwako baba.
Naam baba.
Ni kile ambacho Paulo anazungumza kwenye waraka fulani.
Ndio.
Anasema penye uhuru ndipo alipo Roho wa Mungu.
Haleluya.
Ninaona uhuru tu, unahudumia watu, unahudumia ulimwengu kwa uhuru wa kawaida.
Amina baba.
Alafu ni mtu mkubwa sana kwa namna tu ya kawaida, ni mtu mkubwa lakini unaishi kawaida kabisa.
Amina baba.
Ninabarikiwa mno na ninatamani, maana ni miaka mingi
Siku hizi nimekuwa mbaba.
Asante sana sana sana.
Siku hizi nimekuwa mbaba. Nakushukuru, mimi na hamu ya kukuona tu. Unajua mzee wangu Richard yeye aliniona nikiwa kijana mdogo mdogo sana. Kwa sababu kwa stori hizo anasema binti yake ana miaka mingapi? 17 eh? Kwa ni miaka mingi.
Miaka mingi.
Ajui kama na mimi nimekuwa mzee mwenzie. Kwa hiyo nafarijika, nitafurahi kumuona kwenye tamasha.
Amen.
Halo? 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 Tumekosa 0 2 12 12 12. Yohana. Upo? Halo? Halo? Kuna simu ikiingia nikipokea inapotea. Halo?
Sasa hizi baba.
Nzuri, karibu sana baba.
Asante bwana. Mimi nilipiga juzi hatukuelewana vizuri. Naitwa Juma Rubingu wa Rubingu.
Karibu sana.
Asante. Mimi niko hapa Morogoro Sabasaba.
Ndio.
Lakini sio uwezo wa aina yoyote baba, kama nilivyosema juzi, miguu haifanyi kazi, mikono haifanyi kazi, yani ya kusogezwa.
Na hakuna mtu wa kukuleta kwenye tamasha?
Ndio maana nashindwa, yaani watu wote hawana imani na huko, lakini mwenyewe ndio nina imani ya huko.
Ah, tunakuelewa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako bwana.
Sawa, umewahi niandikia message?
Sijaandika message, nilikuwa napiga simu, maana yake simu yangu haichukui message.
Aya, namba yako ni hii 999.
Aya, nakuomba msaada
Nitaisave hii namba.
Ndio.
Alafu tutakupigia baada ya hili kongamano tuone namna gani watu wetu wafike hapo kwako wakuletee maji ya uponyaji.
Aya, asante, asante, nashukuru sana.
Mungu akusaidie, kwa sababu yeye yuko mjini hapa, si ndio?
Amen.
Halo? Unajua watu ambao hawana imani Jose, inakuwa sio tatizo, linakuwa sio wao. Tatizo linakuwa kwamba wamesha halo, wanakuwa wameshafundishwa vitu kinyume na neno la Mungu. Unajua kuna elimu dhidi ya neno la Mungu. Na hizi elimu ndo zinafanya watu wengi sana wawe wanapinga neno la Mungu, kwa sababu dhehebu ni mzigo wa dunia. Mimi nalichukia sana dhehebu. Yaani dhehebu ni mtumishi wa Ibilisi aliyejitolea, yaani hata Ibilisi mwenyewe anashangaa kwamba hawa jamaa wamejitolea kufanya kazi yangu. Umeshaelewa? So dhehebu linapiga mafundisho ya kuwafanya watu wawe watumwa ndani ya Kristo. Yaani unajua ni heri uwe mtumwa wa Kristo. Unajua utumwa wa Kristo, kuwa mtumwa wa Kristo ni mtu huru ndani ya Kristo. Lakini utumwa ule ambao wanawatengeneza wao wanawafanya watu ambao, yani watu wakishaamini au wameokoka, kuna namna wanawafanya wanakuwa na maisha mazingira magumu zaidi. Yaani wao kazi yao ni kusema hiki dhambi, hiki dhambi, zingine wametunga, si ndio?
Ndio kweli.
Zingine yani ni dhambi mnajitungia wenyewe. Mkeo au sio mkeo?
Ni mke wangu.
Ni mwanamke au mwanaume?
Ni mwanamke.
Haya, lazima ujibu yote. Si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Umewahi kuhofia kwamba una hatia kuwa naye?
Hapana.
Umewahi kuingia chumbani uko uchi akaingia ukajificha uvunguni?
Hapana, hapana.
Unajiachia tu.
Unajiachia.
Ndivyo ilivyo neno la Mungu.
Amen.
Kisha kuwa ukaijua kweli, ukawa huru, huna hatia, huna dhambi.
Amen.
Yaani unaishi mbele ya Mungu na confidence, ni baba yako yule pale. Huna hofu. Biblia inasema mtaishi mbali na hofu.
Amen.
Kwa nini mtu umeokoka, yani unalala usiku unaogopa wachawi? Mchawi ni kitu gani kwako wewe? Wewe ni nuru ya ulimwengu. Na mchawi ni giza.
Amen.
Na giza halitaiweza nuru forever.
Amen.
Lakini unaona mtu anaomba masaa mawili usiku, unadhani mwombaji, kumbe anasukuma usiku, anaogopa wachawi. Najua nikilala tu kimeumana. Sasa huo lokole gani? 0742 12 12 12. Wewe njoo kwenye tamasha tukutoe hapo.
Amen.
Na Mungu atakusaidia.
Amen.
Halo?
Baba Nabii.
Naam.
Unanikumbusha, umeongea vitu ile kwenye Warumi 8:1 na 2 umenikumbusha. Tumeongea sana na mzee wa Neema mambo haya.
Okay, naam, karibu sana.
Hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu.
Haleluya.
Kwa sababu kuna sheria ya Roho wa uzima inayotenda kazi ndani ya waamini.
Amen.
Alafu kwenye madhehebu dhambi kubwa inayoongelewa, dhambi kubwa ni uzinzi.
Ndio.
Nilikuwa namsikia mama mmoja, nilikuwa na semina kanisa moja la KCM hapa mjini. Alafu kamama kanasabiri kila siku kana utubu, kanasema dhambi, vijana vijana dhambi, vijana dhambi. Yeye anapotabiri anatabiri dhambi. Sasa nikasema mbona Yohana, ukisoma Yohana 16:8 na 9 anasema atakapokuja Roho wa kweli atatuhakikishia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu watu hawataki kuamini kwamba wako huru mbali na dhambi.
Amen. Amen.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa, yani Ibilisi.
Yes.
Sasa nikamuuliza mchungaji, tusaidie, huyu anayetabiri kila siku habari ya dhambi, ina maana hata mchungaji wewe una dhambi, kwa sababu ina maana hapa kanisani haoni haki, hajui kwamba kuna hukumu, maanake adui alishahukumiwa. Sasa hii kitu ni spirit ya Jesus. Na wao wanaamini ni Roho Mtakatifu. Naambia no, haka kamama haka kamevamiwa hapa. Na ukisoma Wakorintho wa kwanza 14:3 anasema anayehutubu, yani anayehutubu, anayetabiri, anasema na watu maneno ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo.
Ndio. Amen.
Sasa hata kanaongea dhambi kila siku, nikaambia mchungaji, kuna siku atakukamata akwambie mchungaji mzinzi, mzinzi. Nimefurahi sana baba yangu, umenipeleka mbali sana, nimefurahi na nimefurahi.
Asante sana kwa kupata line tena, na nakushukuru sana kwa kuzungumza maneno muhimu na makubwa sana.
Amen.
Kwa kweli lazima kanisa lijue kwamba liko huru.
Amen.
Yeah. Kwa sababu Biblia inasemaje? Inasema hivi. Ngoja nipokee hii simu. Halo? Halo? Halo?
Habari.
Nzuri ndugu yangu, habari ya huko?
Nzuri ndugu yangu.
Oh. Pole. Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wa dhambi, si ndio? Lakini Bwana Yesu alipokuja alikuja kufanya tubatizwe ili tupate ondoleo La dhambi.
la dhambi.
Halo?
Halo.
Habari yako?
Salama, Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, karibu.
Asante. Habari za tangu siku ya agano?
Wow. Hii siku ya agano ni kubwa sana hii, maana naona mnaitaja sana.
Amen.
Nilikuwepo mimi, mume wangu pamoja na dada yangu.
Haleluya. Nyewe mlitokea wapi?
Tulitokea Kilosa Mambegwa Dumila, lakini tunapoishi hapa sasa tulipo ni Mambegwa mashambani.
Hongera sana mamangu, hongera sana sana sana.
Asante sana, yaani tulijitahidi kadri ya kujitahidi mpaka tukafika.
Na mwaka huu mtavuna hadi mlie.
Amen.
Yaani sasa baba, tumepigwa na mafuriko.
Ndio.
Yaani hapa kilichonisukuma ni kile kumwambia yule baba, utanipigia nikwambie ufanye hivi na vile vile, nikasema hapana. Naomba Mungu anisaidie nipande kwenye laini ya baba hadi yaani nimpate.
Hongera sana. Mafuriko yalikuja lini huko?
Yaani mafuriko sisi yametuumiza kwa kweli.
Okay.
Yaani vimebaki vipande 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 vipande. Lakini tulipokuja na yale maji yetu ukatuambia kadiri Roho wa Mungu atakavyowaambia ndivyo mfanye. Basi tulipokuja na maji yetu tukazunguka shambani tukamwaga tukamwaga tukamwaga, tunasubiri matokeo kutoka kwa Mungu.
Kwenye hivyo vipande vyenu sasa. Kwa hiyo mlikuja kwenye agano mkiwa tayari mmepata hizo changamoto.
Ni kweli.
Sasa nikupe siri moja.
Amina baba.
Namba yako ina 388.
Amina.
Ni kweli au nyingine?
Ni ndio yenyewe inaisha 88 73 88.
Nipigie baada ya kumaliza tu kipindi.
Amina.
Nikwambie jambo, hivyo hivyo vipande hivyo
Ndiyo baba.
ndio vitakupandisha juu.
Amen.
Amina, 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 amina.
Hongera sana.
Asante sana baba, nashukuru.
Bwana Yesu alibariki mikate mitano.
Yes.
Ndiyo, na samaki
Ehe, wakala maelfu. Sasa hivyo vipande hivyo vitakushangaza, utavuna kwenye hivyo hivyo vipande kuliko ulivyowahi kuvuna.
Amina, amina, amina baba.
Amen.
Ehe,
Asante sana, nashukuru sana baba.
nguvu yako haiwezi kwenda na mafuriko bwana. Biblia inasema mjapopita katika maji mengi hayatawagharikisha.
Amen.
Ndio maana ya miujiza Jose. Ukisikia muujiza ndio hii. Ndio maana tunataka watu waanze kuheshimu Mungu kwamba na watumishi wake.
Amen. Amen.
Huyu mama atavuna kuliko kabla hajawahi kupata mafuriko.
Amen.
Halo. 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 Pole. Halo. Unajua shida nini Jose hapa? Si watu wamegundua tunaambizana tukisiri. Yaani wanapiga simu. Yaani kama vile ni walokole wa muda mrefu kweli. Halo. Simu zimezidi, simu yenyewe inaganda.
Halo nabii,
Halo. Halo.
baba nabii, halo.
Nakupata vizuri.
Haya nabii, ni changamoto.
Ya, ili tuelewane ungezima redio, maana naona wewe unanisikia kwa redio. Nataka ni tuongelee simu tu, redio siongee.
Haya baba nabii, nimeshazima.
Haya, karibu.
Asante baba yangu. Mimi nipo Kisarawe,
Sawa.
naitwa Mzee Charles Anthony.
Karibu sana mzee wangu.
Na changamoto kubwa, magonjwa aishi mwilini mwangu,
Pole.
nazunguka mahospitalini. Kwa kweli nimeenda kwa waganga na kongamano la mwezi wa 12 mwaka jana nilifika hapo Mlimani,
Sawa.
na ile tamasha la kesho nalitamani,
Sawa.
lakini changamoto ya pesa.
Wewe hali yako ya kiafya inasumbua kwenye eneo gani?
Ni mguu kufa ganzi na UTI sugu.
Oh, pole.
Alafu kuna viwanja naviuza viko barabarani, lakini kila tajiri akiniahidi basi analala mbele moja kwa moja, arudi tena.
Ni hapo hapo Kisarawe?
Hapo hapo Kisarawe.
Eneo lako lina ukubwa gani?
Lina ukubwa kama eka mbili, liko barabarani kabisa.
Hivi Kisarawe ndo kule aliko DC Magoti au ni wapi?
Yaani hapo hapo.
Ah.
Naam.
Haya. Sasa fanya hivi. Kwa sababu hauna uhakika kama unaweza ukaja kwenye tamasha. Umesikia ushuhuda yule baba ambaye anasema alikuwa ameweka betri ambao halipo kwenye simu. Kawaida betri ukishalitoa linaisha chaji.
Mm.
Lakini nililipuka wakati wa maombi.
Mm.
Kwa wewe utakachokifanya, utajiandaa kushiriki ibada ya redio ya moja kwa moja
Ndio nabii. Ndio.
siku ya Jumapili, Mungu akinijalia, nitajiunga na wasikilizaji ambao wameshindwa kuja,
Ndio nabii. Ndio nabii.
lakini unapaswa kuandaa sadaka yako angalau shilingi 10,000
Ndio nabii.
ambapo utaituma siku hiyo hiyo, yani usiitume kabla hujasikia kama ibada hiyo imeanza, sababu wakati mwingine unaweza ukatuma hiyo sadaka afu mimi nikaisahau hiyo ibada au ratiba zikawa nani, lazima ifanyike.
Ndio.
Kwa hiyo utasubiri unaposikia tangazo la kuunganishwa na watu walioko majumbani,
Ndio baba. Ndio baba.
utatuma sadaka,
Ndio baba.
alafu utafuatia na message kwamba mimi ni mtu fulani, nahitaji unabii, nimetoa sadaka.
Ndio baba.
Kwa hiyo tutafanya ile ibada ya pamoja, kila kitu. Baada ya hapo itanichukua siku mbili tu, Jumatatu na Jumanne.
Mm.
Ndio baba.
Nafikiri Mungu akinijalia, Jumatano nitaanza kujibu meseji za watu wote waliotoa hiyo sadaka, kuongea nao kwenye unabii kwamba, kwa sababu kwa mfano kama wewe umewahi hata ombewa lakini bado changamoto ni kubwa, ina maana kuna jambo linapaswa kuonwa.
Ndio baba. Ndio baba.
Inabidi nikuangalie, nijue una shida gani, nijue kwa nini, alafu nitakupa neno la kinabii sasa.
Ndio baba.
Nikisha kupa neno la kinabii kwamba hilo tatizo linasababishwa na hiki, fanya hivi, utapona kabisa.
Ndio baba.
Amen.
Amina.
Ya, kwa hiyo zingatia hilo siku ya, na naomba wachungaji mtanisaidia kukumbusha watu.
Jumapili.
Asante sana baba, pole. Sasa nikuombee angalau upate uponyaji, usiteseke wakati umeongea na mimi.
Ndio baba.
Na kutabilia uponyaji wa kiungu, Mungu akuguse, aponye mwili wako. Hiyo hali ya homa sugu inayokusumbua ikuachie katika jina la Yesu Kristo, amen.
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 Asante, utakuwa sawa.
Asante, asante nabii, asante, nashukuru.
Halo. Halo,
Halo,
habari yako?
salama. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina mwanangu, wewe ni nani?
Kwa jina naitwa Salome Bilali, niko Bwawani.
Uko wapi? Karibu.
Mimi ni mwanao kabisa, jina lingine Lecho, sijui utakuwa unanifahamu.
Wow, ni mtoto wangu wa kiroho eh? Unaitwa jina lingine Lecho.
Lecho hapa.
Ndo nilikuwa nasikiza kipindi chako hiki.
Ndio.
Ehe, nilikuwa nahitaji maombi.
Ndio.
Ila nitakapopata nafasi na uchumi ukaa vizuri nitakuja Morogoro, maana nilikuwa siku nyingi sijui una huduma iko wapi. Na upo wapi?
Huduma iko Oh, niko Morogoro binti yangu, karibu sana na kuombea Mungu akufungulie milango ya uchumi.
Amina.
Wiki hii tuna kongamano, ukiweza Mungu akikupa pesa uje Jumamosi au Ijumaa au Jumapili.
Aha.
Karibu sana.
Asante.
Haya.
Ah.
Halo?
Halo.
Habari yako?
Habari za huko?
Nzuri, naongea na nani?
Naongea na Shabani Rashidi wa Chalinze Chahua.
Karibu.
Wa Chalinze Chahua.
Karibu sana baba.
Mimi na matatizo sasa, sina nauli wala hela ya sadaka. Mimi ni Chalinze. Utanisaidia vipi? Na mimi naumwa.
Nitakusaidia bure kwa sababu Mungu amenituma kuwasaidia nyinyi. Na Mungu atakubariki. Shida yako ni nini?
Shida yangu ni paralyze. Biashara haitoki na nikiwa na maisha niko sifuri.
Oh, pole.
Na naumwa hivi ninavyokuambia.
Pole. Ile siku ya Jumapili tarehe no, kuanzia tarehe 24 Ijumaa mpaka Jumapili, wewe unasikiliza redio kuanzia saa 9 jioni na kuendelea. Na saa 3 usiku.
Nikipata nafuu nije.
Hapana, nataka nikupe maelekezo sasa.
Anipe.
Okay. Tuna kongamano la uponyaji na miujiza hapa Morogoro.
Ndio.
Ambao litaanza siku ya tarehe 22 Ijumaa. Kwa hiyo kama utajaliwa, Mungu atakufungulia milango ya nauli, njoo. Ukishindwa, sikiliza redio siku hizo tatu kuanzia saa 9 Ijumaa, kuanzia saa 9 jioni tutakuwa tunakuwa live. Sasa tunatoa maelekezo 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 mpaka Jumapili. Utakuwa unakimbia mbio kabisa, umepona.
Amen.
Amina.
Hongera.
Kama nitashika nauli nitafanya kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili.
Kwa redio kila siku saa 9 utakuwa unafungulia redio unasikiliza, tunawaunganisha na maombi ya redio
saa 9 jioni.
Yeah.
Ndio najitahidi kufanya hivyo, pengine Mungu atanijalia mtumishi.
Haya baba. Hello. Sasa unajua nafurahi nini hapa? Kuna watu wamemsikia baba hapo anasema sina sadaka wala nauli. Unanisaidiaje? Nikampa msaada. Unakuta mtu mwingine kijana tu kama wewe Jose, wala hajaparalyze, anajiunga na huyu mzee. Baada ya kutafuta 10,000 kuweka kwenye simu atume ili milango ifunguke.
Amen.
Anaungana na baba ambaye amepata shida kubwa namna hii. Nachomaanisha ni kwamba wale wanaotaka kuja kufanya agano la utajiri na kubaki juu waje na 50,000.
Amen.
Wale ambao watakuja tu kwenye tamasha kwa ajili ya kuangaliziwa mambo yao ya unabii waje na sadaka ya shilingi 10,000.
Amen.
Si ndio? Uzuri mimi niko wazi. Niko wazi mimi sio tapeli. Yaani upaswi nikwambie kwamba hili tatizo, yani umekuja ofisini kwangu alafu nakwambia hili tatizo katafute 100,000 au 200,000 ndio liishe. Hapana, Mungu anatatua matatizo ya watu bure. Lakini nakwambia kuhusu hii sadaka, Ambao nakuelekeza mapema ujiandae, kwa sababu sadaka yako ya upendo kwa Mungu.
Amen.
Ili Mungu afungue milango ya nini? Ya baraka. Lakini huna kabisa, njoo, hutanyimwa hiyo huduma.
Amen.
Utaipata. Lakini changamoto ni wale wanaodeka na uwezo wa kutafuta hela, lakini anasema baba, sina kitu. Sasa hiyo si sawa. Hiyo hata Mungu anaiona. Unasababisha laana tu kwenye maisha yako.
Kabisa.
Unaweza usiwe nayo, lakini tafuta sasa. Sasa usione tu kama wale kwenye kitabu cha Samuel, unajua kwanza wale jamaa waliulizana twende na nini kwa nabii.
Amen.
Wakachukua fedha wakapeleka. Nani? Isaka anamwambia mwanaye Esau, niletee sadaka ili nikubariki. Sasa wewe mtoto wa Mungu unataka uje nyumbani mwa Mungu mikono mitupu, wakati kwa mganga ulipeleka ng'ombe.
Kabisa.
Ndio maana wanaowaloga wanawaloga sana.
Kabisa.
Kwa sababu wao wanatoa nini?
Sana.
Sadaka. Ndio. Unatoa sadaka kwa mashetani. Toeni sadaka kwa Mungu.
Amen.
Ya, kwa sababu ukitoa ndio mbingu zinafunguka. Ukweli huu tusipowaambia watu wa Mungu tutakuwa tunawaonea.
Kabisa.
Na lazima sadaka uitoe kwenye misingi ya upendo. Sio kununua, sio kufanyaje. Kama huna, njoo kwa Mungu, mwambie Mungu sina. Yeye Mungu hajawahi kudai kitu ambacho hajakupatia.
Amen.
Kwa hiyo atakuponya. Ukishapona baadaye utajaliwa, utaleta sadaka ya shukrani. Lakini usishindwe kuja kwenye nyumba ya Mungu eti kwa sababu huna pesa. Sisi hatufanyi biashara.
Kabisa.
Ya, usiseme mimi sina sasa nitaendaje? Hapana. Kama kweli pambana na umekosa, ila una nauli, njoo ili Mungu sasa akubariki, halafu kesho upate. Mimi nachotaka upate. Yaani usije kwa Nabii Joshua kwa staili ya kwamba yani wewe ni mtu wa kutia huruma, halafu kila siku kila siku hivyo. Hapana.
Amen.
Nataka uombewe upate, kwa sababu hata mimi ili kazi yangu hii iende, natakiwa waumini wangu nilioombea wawe matajiri.
Amen.
Si ndio?
Amina.
Sasa tuna redio hapo, mitambo ile kule juu, kila kitu, mishahara, wafanyakazi. Simuone Yohana hapa anaongea, lakini anajua kwamba hapa mwisho wa mwezi na mimi kidogo anatoa huduma tayari. Hii ni madhabahu.
Amen.
Na Biblia inasema madhabahuni atakula Sasa vya madhabahuni vinatoka wapi?
madhabahuni.
Si vinatokana na sadaka. Sasa ukiwa na waumini marofa, maana yake hiyo huduma hakuna kitakachoenda, kwa sababu muda wa sadaka kila mtu anatia huruma. Kwa hiyo inabidi watu waje wakiwa marofa, kama nilivyokuaga rofa mimi, watoe kidogo walicho nacho, Mungu awabariki, wawe matajiri.
Amen.
Hapo wakiwa matajiri na kazi ya Mungu itaenda, kwa sababu hata mimi mwenyewe nakuwa na, kwa mfano wako watu hapa wana upendo sana, kama huyu bwana anasema mimi kuanzia leo nimekuwa mwanao, nipokee, nitafanya vyovyote vile, nije na hiyo sadaka.
inaenda,
Sasa mtu kama huyu Debora nikimbariki akajikuta na mtaji wa migodi kule kwao Matombo, kuna sehemu watu wanachimba madini, Wageni wanachukua mali wanaondoka nazo, wao wanakula magimbi pale kwenye mashamba ya ulisi, si ndio?
Kabisa, ipo mingi.
Lakini ukitoa baraka za kiungu, huyu mtu akamata mgodi pale akapata akajikuta na milioni 500. Unadhani huyu mtu nikimwambia bwana pale kanisani tunataka mabati, atachelewa?
Hawezi kuchelewa.
Sasa kwa nini unataka mimi niwe na waumini marofa? Nitajengaje kanisa? Si lazima niwape upako watajiriki.
Amen.
Kwa mimi ninachotaka wanangu mnaonisikiliza, hebu tuache basi hayo mambo ya kutia huruma. Yaani wewe unataka utie huruma.
Amen.
Biblia inasema tangu ubatizo wa Yohana, tena bahati nzuri yuko hapa. Tangu ubatizo wa nani?
Wa Yohana.
Ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nini?
Wenye nguvu.
Wenye nguvu.
Mm.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Mm.
Ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, na hakuna kilicho kinyonge kitakachoingia katika ule ufalme.
Mm.
Kwa hiyo nataka kanisa litoke mahali fulani hivi ambapo limewekwa pakutia nini?
Amen. Mm.
Huruma.
Huruma. Kanisa, Mungu anabariki watu majasiri,
Mm.
Amina.
watu wenye imani, watu ambao wana riski.
Mm.
Mm.
Wapagani mwanangu, wanajihatarisha,
Kabisa.
Mm.
wanachukua mali wanapeleka kwa waganga, wanarudi kwa imani.
Mm. Kabisa.
Zaidi sana sisi watakatifu wa Mungu lazima tukubali hiyo kwamba una
Mm.
Amen.
baba wa kiroho anayekwambia ukweli, wala sipindishi mambo, yani kwamba wewe nikwambie hivi, mimi naamini huduma ni bure,
Mm. Mm.
Amina.
ndo imani yangu kwa kweli, kulingana na according Biblia inasema mmepata bure, toeni bure.
Mm. Mm. Bure.
Lakini pale chini kuna mstari watu hawasomi,
Mm.
Mm.
unasema nyumba mtakayoingia msiende na fedha wala mavazi, watawapa fedha, watawapa mavazi, watawapa chakula.
Mm. Mm.
Mm.
Na watu ambao hawatawapa, mkienda waachieni laana, anasema kung'utieni.
Mm. Mm.
Mavumbi.
Unaona huo mtego pale juu, amesema mmepata bure, toeni bure, lakini msibebe fedha wala mavazi wala chakula, wawape hao
Mm. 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 Sawa. Mm. Mm. Eh. Na wasipowapa waacheni laana.
hao mnaowapa bure,
Eh.
Mm.
Eh.
ndio wawape chakula,
Mm.
Ndiyo.
ndio wawape mavazi, wawape fedha.
Mm. Mm.
Yaani Bwana Yesu ana mitego jamani. Yaani usipomwelewa unaweza ukajikuta unalaaniwa tu.
Mm. Kabisa.
Unalaaniwa huku unalaumu watu, ulisema bure, lakini wenyewe wanachaji. Kumbe amekuwekea mtego.
Mm.
Wewe Bwana Yesu uliyeweka mitego kwenye Biblia, shuka basi kwa Roho wako Mtakatifu
Mm. Amen.
Amina.
uwafunulie watu hawa kwamba ulimaanisha nini.
Kabisa.
Amina.
Wake alikuwa na maana kwamba hawa mitume huko wanakoenda
Mm.
Mm.
wanaweza kukuta watu wengine ni maskini, hawana kitu, wasi waambie hatuwapi huduma kwa sababu hamna fedha, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo akawaambia kabisa msiuze, lakini mkienda kama watu wenye navyo, alafu wanajifanya hawana.
Mm. Mm. Hawana. Mm.
Mimi nimeangalia Debora mwezi wa ngapi,
Mm.
nimejifunza vitu na mshukuru Mungu kwa fundisho ile alionifundisha.
Mm.
Amina.
Kongamano nilijikaza, sidhani ilikuwa rahisi kuambia kama una hela usije.
Mm.
Madhehebu yanaweza kukuhubiria miezi 6.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Umeona?
Mm.
Mm.
Inabidi unajitoa fahamu ili kazi ya Mungu ifanyaje.
Mm.
Iende.
Watu wa Mungu waliokuja kule mlimani tarehe 9
Amina.
Mm.
Mm.
walijipanga.
Mm.
Unatarajia, yani unamwona mtu Yohana, unawaza Mungu wangu huyu hata niomba nauli hapa.
Mm.
Unashangaa katoa laki.
Amina.
Mm.
Amen.
Kumbe watu wanampenda Mungu na
Mm.
Amen.
wanaelewa, hawajapewa fursa.
Mm.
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 Sasa unajiuliza mpaka huyu mtu anatoa 100,000 na hili sweta,
Mm.
unagundua huyu amerogwa huyu.
Mm.
Mm.
Kwa sababu shetani amekutuni uwe kama maskini fulani.
Mm.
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 Lakini Mungu aliwapa uwezo watoto wangu
Amen.
Amen.
na watu wageni waliokuja
Amen. Amina.
Mm.
walitoa zile sadaka.
Amen.
Mm.
Na hapa miezi kadhaa mpaka Disemba,
Amen.
Amina.
sio mingi, miezi 6 tu mbele yetu.
Mm.
Amen. Amen.
Mm.
Kila mtu atakuwa anakuja hapa, anakuja kuweka agano. Unamuuliza naye anasema mimi nataka kuweka agano. Kumbe ameona mjomba wake kajenga nyumba ya Msauzi
Mm. Amina.
Mm.
aliyewaiweka agano.
Agano.
Agano ni mchakato wa kudumu,
Yes.
Mm.
sio jambo la siku moja.
Mm.
Mm.
Shida ya watu, Bwana Yohana anataka afanye agano leo, si ndio?
Mm. Mm.
Mlimani, yes, ni tasa.
Mm. Mm.
Afanye agano, Alafu akirudi nyumbani arudi na mtoto. Kwanza huyo mtoto atakuwa sio wa mumeo kwa sababu hujafata mchakato. Pili, huyo mtoto wa miujiza si ndio? Utakayempata ghafla tu utampataje? Inawezekana, lakini kuna miujiza ya kimifumo. Wewe umeomba utajiri, utajiri ni mchakato.
Amen.
Biblia inasema nitabariki kazi za mikono yako.
Amen.
Watu wa Mungu, ukifanya agano, mimi nampenda mama yangu huyo aliyepiga anasema nilifanya agano baada ya shamba langu kupigwa na mafuriko, vimepaki vipande vipande, lakini vile vipande ameenda kuvilinda shambani.
Amen.
Mungu lazima muangalie huyu mama.
Amen.
Amen.
Hapo ndo Mungu ataweka muujiza. Mungu haweki muujiza hewani. Umenielewa? Sasa watu hawajui kwamba utajiri ni mchakato, kwamba lazima ukishaweka agano la kubaki juu, Mungu anachokupa anakupa kwanza nyota ya kufanikiwa, anakupa akili za kufanikiwa na anakupa fursa.
Amen.
Sasa ni mchakato, kaanzishe biashara hata kama ni ndogo, utaona inakuwa. Mungu anakupa connection, watu wa maana wanakufuatilia kwenye maisha yako. Mungu anakubariki, anabariki kazi za mikono yako shambani, uwe seremala uko wapi, wewe ni machinga dukani, mifugo, huko ndiko anakobariki, kwa sababu ukisoma Biblia Kumbukumbu la Torati 28 anasema utakaposikiliza maelekezo ya nabii nitakubariki.
Amen.
Anasema utakuwa kichwa hauwi mkia. Anasema utakuwa juu tu huwi chini. Anasema utakopesha wala hukopi. Alafu anaanza kutoa maelekezo, nitakubariki shambani.
Amen.
Yohana, upo?
Nipo.
Nitakubariki wapi?
Shambani.
Mashambani. Nitabariki mifugo yako. Nitabariki ng'ombe wako. Nitabariki mbuzi. Nitabariki kondoo.
Amen.
Si ndio? Unaona hizo alizoelekeza. Amesema ng'ombe, amesema kondoo, amesema mashamba.
Shamba.
Sasa Mungu amesema ng'ombe, wewe unafuga paka. Unaona tofauti? Sasa anasema nitakubariki mjini, nitakubariki shambani. Kwa maana kama uko mjini unafanya kazi, Mungu atakubariki. Toka hapo nenda mjini. Umejifungia nyumbani unasema nilifanya agano. Hapana, lazima uende kwenye mchakato na muda kwamba nimefanya agano, najipa mwaka, nione ndani ya huu mwaka nitafika wapi. Unaweka malengo ya miaka. Mimi Mungu alinifundisha nawekaga malengo ya mwaka moja na miaka 5, miaka 10. Ndio maana tuliweka lengo la miaka 5. Mnakumbuka Mlimani nilipotimiza miaka 40, sio? Tuliweka agano la miaka, lengo la miaka 5 kwamba lazima tuwe na media. Tunatimiza mwaka wa 5 tarehe ngapi?
Tarehe 7.
Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu.
Amen.
Lakini tayari tuna radio kadhaa, tuna television.
Amen.
Hayo ndio malengo.
Amen.
Unaweka tena malengo mengine ya mwaka unaoanza, maana mwaka ujao mpaka miaka 5 ijayo tunataka tusikike kwenye kila kijiji.
Amen.
Kwenye nchi hii ya Tanzania. Yaani kila kijiji mtu ajue nabii yuko mahali fulani. Kwa hiyo ni uwekezaji tena wa miaka 5, si ndio? Ikiisha hiyo itakuwa ni 10. Baada ya hiyo miaka 10 mwanangu, ndio hiyo sasa natembea angani.
Amen.
Yaani mimi niko bize.
Amen.
Huku chini nyewe mtu akilipuka mapepo na watuma nyinyi kina Yusufu, si ndio?
Amen.
Sasa watengeneza na nyewe mng'ang'ane, mpambane.
Amen.
Lakini mambo ya kwamba wewe unaombewa alafu hufanyi kazi, unataka miujiza, hiyo haipo kwenye Biblia. Hiyo haipo mwanangu. Kapige kazi. Hata nyinyi kina Debora mmeshafanya agano. Niliwaona pale mbele mnalia hilo baba.
Nimewaombea, alafu mnazurura badala ya kutembea nyumba kwa nyumba kuhubiria waumini waongezeke wapi?
Kanisani.
Kanisani. Unakuta mchana huko unaangalia TV na kwenye TV unaangalia tamthilia. Watu wametengeneza igizo, we unaangalia igizo. Masaa huko kwenye simu unaangalia katuni, si ndio? Unaangalia vichekesho. Yaani unamjua Joti kuliko mjomba wako. Bado unategemea utapata hela kwenye maisha. Hiyo biashara haipo Lazima ufanye kazi.
kabisa.
Yule unayemwangalia kwenye simu, yule anayekuchekesha tayari hela yake imeingia wakati wewe unacheka. Yeye tayari hela imesoma. Ndio maana Gen Z nawaambieni nyewe watoto mnaoshinda kwenye mitandao, si ndio? Ya unakuta ukoo mzima, yani mtoto wa miaka 18 ndo anamiliki
smartphone,
yani yeye ndo anajiona tajiri wa nini, na hiyo yenyewe kahongwa na Mudi au Juma, sio Mudi wetu ni mfano. Umeelewa? Sasa au maisha sitaki. Ndio maana mzee wangu Maboya anasema wanawake kina Janet, unasikia? Anasema mwanamke usifuge kucha kwa hela ya kupewa. Si ndio? Kwa lazima watu vijana wapige kazi. Sasa wanajiuliza kazi ziko wapi? Si ndio? Hata serikali wanailaumu, kazi ziko wapi? Nasema tufanye kazi, kazi ziko wapi? Sikilizeni wanangu, ndio maana nasema njoo kwa nabii. Njoo wapi?
Kwa nabii.
Njoo kwa nabii. Mimi niko kinyume kabisa na watu wanaosema hakuna kazi. Unaweza ukasema hakuna ajira, lakini kazi zipo. Watu wanasema sasa najiajiri vipi? Sikiliza mwanangu, Biblia inasema mchwa unafanya kazi. Kawaangalie siafu walivyo bize. Hawana anko wale. Umeelewa? Kaangalie nyuki anavyopambana shughuli yake mpaka anatengeneza nani asali, analisha dunia. Alafu wewe na kichwa chako ubongo unajaa sado. So ukichukua ubongo wa nyuki na wako
Havilingani.
Kila mtu akisimama kwenye eneo lake anaweza kuleta maafa.
Amen.
Wewe chukua inzi ya ng'ati, lakini akiamua kushambulia kijiji mnapigwa kipindupindu hadi mnachanganyikiwa, hadi wabunge wanajifungia ndani.
Amina.
Umeshanielewa? Polisi, si ndio? Na mabunduki lazima nawe mikono kabla na baada ya kula, kwa sababu inzi wamevamia mji, lakini hawang'ati wala nini, lakini wanajielewa, wanafanyia kazi eneo lao. Kwa hata wewe kwenye eneo lako ukizaliwa tu ni ajira. Ngoja ngoja, wewe si umeona sasa hivi vijana wengi sasa hivi kwenye mtandao wanafanya comedy tu, wanatengeneza content anakula hela. Sasa wewe umezaliwa unasema hakuna
kazi,
na shamba la babu yako limejaa nyasi halijalimwa. Kama uko kijijini, anzia hapo karibu.
Amen, amen, amen.
Mimi nakumbuka nikiwa mdogo bana, niliendaga kuna shangazi yangu nilimwomba anipe kishamba fulani bondeni. Nilikuwa nalima kile kishamba, siku amenipa. Nalima, lakini nawaza kununua gari baada ya mavuno.
Wakati baba yangu analima maeka na maeka hajanunua nini, lakini mimi kile kile kishamba nilikuwa naamini baada ya mavuno nilivuna debe mbili za viazi niliuza 300 300, 600, alafu nikala chipsi zote.
Hajanunua gari.
Sasa baadaye nikasema heri ningekulaga viazi kuliko nini, maana maisha ile alikuwepo rafiki yangu mmoja anaitwa Hasani. Baada ya kuvuna akanikuta nakula chips, debe la viazi ilikuwa 300 tu. Kaniambia kwa nini na sisi tusianzishe mradi wa chips? Nikasema sawa, mimi namtaji hapa, sijui nilikuwa nimebaki na mia ngapi. Tukanunua mafuta ya alizeti. Sawa, yeye akachangia viazi kwao. Tukapanga kuanza kuuza chips kesho yake. Tukatangaza kijiji kizima. Kwa hiyo mimi mambo ya matangazo nimeanza zamani. Nikamwambia jamani, chips zitaanza. Mshaelewa? Sasa nyumba ambayo nilikuwa tunakaa yani ina madirisha yale ya juu, kule kwetu baridi. Sasa lile dirisha liko juu namna hii, lakini halijafungwa. Sijui kulikuwa ilikuwaje bwana. Usiku mbwa akapanda lile dirisha, akaingia ndani, akanywa mafuta. Akanywa mafuta yote. Bahati nzuri nje kulikuwa na gema fulani hivi alifanikiwa. Akiwa ndani dirisha likawa juu. Hana uwezo wa Kutoka.
kutoka.
Kwa hiyo sisi asubuhi nafungua mlango nikakutana naye mlangoni, akaning'ata mkono. Njoo Jose nikuonyeshe. Unaona hapo? Mpaka leo nina alama hii hapa.
Kabisa.
Nishaona? Nikamfahamu kwamba yule mbwa ni wa mzee fulani. Tulienda naye yule mbwa hadi kwao. Mzee mwenye mbwa anatuambia leteni kidhibiti. Tunaleta mafuta, anasema hiki sio kidhibiti, ilitakiwa pale pale mumkamate mtuite hivyo, ndo tukaingia hasara. Sikukata nini tamaa, niliendelea kupambana nikiwa mdogo mdogo kabisa, yani nadhani nilikuwa wakati ule chini ya miaka 15. Nawaza kutafuta hela na kununua gari, sio? Alafu wewe sasa una miaka 22 unakaa kwa shangazi na unakataa kufanya Kazi.
kazi.
Ndio maana shauri wa mama wote, familia zote mnaonisikiliza, ambao mna watoto wa kike au wa kiume, waliotimiza miaka 18 kwenda juu, fukuza haraka hapo nyumbani.
Amen.
Mshanielewa?
Amen.
Usipofukuza unatengeneza janga lisilo la kawaida. Fukuza nyumbani, waambie mwanangu kajitegemee, wakapambane. Baada ya hapo utakuja kuniambia.
Amen.
Lakini watoto tunaolea kama mayai miaka 20, 25 bado wanasema baba, mama yuko hapo wapi? Hapo nyumbani. Na hasa watoto wa kiume. Watoto wa kiume, wa kike unaweza ukakaa naye kwa muda mrefu kwa sababu wanahitaji sana msaada, na waoaji siku hizi huwa hawaoi mwana msichana anayekaa geto. Wanaoa mtu anayemkuta kwenye aidha yuko kazini. Yaani wakati wasichana wanatafuta wanaume wenye hela, siku hizi Gen Z na wenyewe wanatafuta wanawake wenye hela. Hawataki kufanya kazi. Ndio maana vijana siku hizi wengi wanapakatwa na mashangazi. Kwa nini? Kwa sababu ni wavivu. Shaelewa? Kwa hiyo unakuta kijana anawahi kurudi nyumbani, kumbe kaolewa.
Na mtu mzima anaambiwa tu Jofu, ukichelewa utalala huko. Unadhani anaagizwa na mama yake, kumbe mkewe, na anakula mali za mjane. Yaani kwa maana kwamba mashangazi wengi wanatafuta vijana wavivu, ndio unamweka pale. Sasa mimi nashauri wazazi, ukiwa na mtoto wa kiume, anza kumwambia mapema kwamba yeye ni mwanaume. Hii watoto wa kiume wanaolewa, au Jose huna habari?
Najua.
Hujaona kwenye mitandao wanavyorembua macho?
Naonekana.
Kwa nini inatokea wimbi la ushoga? Ni kwa sababu tuna dunia imeharibika. Tunashindwa wazazi kuwaambia watoto wetu mapema wa kiume majukumu yao. Mtoto wa kiume unapaswa akishazaliwa tu ana miaka 3, si ndio? Miaka 3 si unakuta kinaongea, si ndio? Unaanza nacho pale pale, wewe ni mwanaume. Hauli mpaka uoshe ile sahani, hauli mpaka ubebe lile tofali upeleke pale, hauli mpaka yani ajue kwamba yani kula ni kwa jasho.
Amen.
Umeshaelewa? Kwa anaanza mapema kujijengea uwezo wa kujua nafanya kazi ndio nafanyaje nakula.
Nakula.
Amen.
Huyu ndiye atalea familia. Leo mama yangu Debora, wewe hujui mambo mengi, lakini haya unayajua. Nenda fuatilia, hata wasikilizaji watakuwa mashahidi wangu. Nikiruhusu simu wanipe ushahidi. Leo wanaolea familia nyingi ni wanawake
Kabisa.
Yaani mwanamke ndo anaamka asubuhi, anaenda kwenye vikoba, anaenda kwenye biashara, anaenda shambani, anapambana, ndo ataleta unga nyumbani. Kuna wanaume wenzangu muda huu sahihi wananisikiliza, hajatoa hela ya matumizi na ameshiba.
Kabisa.
Yuko hapo ndani na ni mbabe kuliko maelezo. Kwa nini wanawake ndo wamebeba jukumu la kulea wanaume leo? Ni kwa sababu utamaduni wetu